Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo Mama Kanisa tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu ya juu ya mitume, na tunaona baada ya siku 50 baada ya sherehe ya Pasaka, Roho Mtakatifu anawashukia mitume wa Yesu, wafuasi wake, na anawajaza nguvu zake, ndiposa waweze kuwa na ujasiri ya kutenda yale yote ambao angekusudia hakufanya. Ni Roho ambao anawaunganisha watu na Mungu, na ndiposa tunasema katika Mwanzo, Roho wa Bwana imeujaza ulimwengu, nayo inaviunganisha viumbe vyote, hujua maana ya kila sauti. Haleluya! Yesu Kristo wakati ambao alikuwa anaondoka, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba atawajaza Roho Mtakatifu. Na tunaweza sema huyu Roho Mtakatifu basi ni yule ambaye anawapatia maisha mapya na mwanzo mpya katika utume. Wanakuwa ni mwanzo wa kanisa ndani ya Roho Mtakatifu, na hivyo hivyo tunatakatifuzwa na yule Roho ambao amemiminwa katika maisha yetu. Na ndiposa hivyo hivyo tunasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Haleluya! Ni Roho anayetupatia karama tofauti, ni Roho ambaye anatupatia huduma tofauti, na yule Roho ambaye anatupatia utendaji tofauti. Haya yote yakifanyika ndani ya Roho huyo huyo mmoja. Na hivyo hivyo tunapatiwa Roho wa kumtangaza Yesu Kristo, Roho wa kutakatifuzwa katika maisha yetu, na Roho wa ujasiri, Roho anayetuongoza na kutuimarisha. Basi tunaposherehekea sherehe ya leo, basi ni kuweza kukumbuka yule Roho tuliyempokea katika sakramenti ya kipaimara, yule alitujaza ndani ya maisha yetu, na hivyo tukamjua huyu Yesu ambaye tunafuasa kila mara, tukajua Mungu Baba yetu na tukaunganika naye katika Utatu Mtakatifu. Na ndiposa huyu Roho tunamkiri katika kanuni ya imani tunaposema kwamba nasandiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Huyu ni yule nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu ambaye alikuweko tangu mwanzo, na kupitia kwa huyu Roho Mtakatifu tunaumbwa upya, tunakuwa viumbe vipya ndani ya Kristo. Na tukiangalia katika somo letu la kwanza yatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 hadi 11, tunaona wafuasi hawa Yesu walikuwa wote kwa pamoja, na katika chumba hiki wote wakasikia uvumi wa upepo. Tunaambiwa kwamba kulikuwa na upepo wa nguvu na ndimi za moto zikaweza kuwajia kila mmoja juu ya kichwa chake, na hivyo wakajazwa ujasiri wa kuweza kutoka nje ili waweze kumtangaza Kristo, waweze kuwa mashahidi wa yale yote ambao Yesu alikusudia kuyafanya. Mwanzoni aliwaambia kwamba wasitoke Yerusalemu, lakini wasubirie mpaka wapokee huyu Roho Mtakatifu. Na tunaona baada ya kupokea huyu Roho Mtakatifu waliweza kufanya mengi, na hata watu waliweza kuwapeana ushuhuda. Ndiposa tunaona katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 tunasema hapo mwanzo wa kanisa huyu Roho Mtakatifu aliwafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha wote watu wa lugha mbalimbali katika muungano wa imani moja. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuja, anajaza hawa mitume wakati ule, na anakuja ndani ya mioyo yetu, anatujaza ujasiri wake, Na sisi tunakuwa tofauti, viumbe ambao wanatembea ndani ya mwanga wa Kristo, viumbe ambao wana ujasiri wa kuweza kuwa mashahidi, viumbe ambavyo sisi tunajaliwa kuweza kumjua Mungu, kumpenda na kutumikia kila mara. Hebu tujiulize, tangu mwanzo, baada ya kumjua Yesu Kristo, baada ya ubatizo wetu, kukiri imani ya kwamba Baba ni Mungu wetu, ni Baba yetu, kweli huyo Roho tunakaa na yeye ama tumeshindwa? Tumepata ujasiri wa kusimama kidete katika imani yetu ama tumeshindwa? Tumeshindwa kujitetea katika maadili ama kuna ujasiri wa kusimama imara na kuweza kutenda yaliyo mema? Kwa hivyo na sisi pia katika hali moja ama nyingine tumepokea huyu Roho katika maisha yetu. Tumeambiwa kwamba saa hizi tuko na nguvu za kutoka nje kumhubiri Yesu Kristo, za kukemea mapepo, wa kuweza kuwa watu wema, wa kuweza kuwa mabalozi wa ujumbe wa Yesu Kristo, nguvu za kuweza kumhubiri Yesu Kristo katika tabia zetu za kila mara. Hiyo kazi tunaiweza ama tunashindwa? Na wakati ambao walishukia hawa mitume, tunakumbushwa kwamba wote waliongea lugha moja, watu wa mataifa tofauti wakawaelewa hawa. Hii ni lugha ya upendo. Upendo unatuunganisha wote kwa pamoja. Lugha ya upendo kwa kutendeana mema, ya kutakiana mema, ya kuona mtu mwingine kama ndugu yako, kama dadako, kama mtu ambaye ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Je, tumeunganishwa na huu upendo ama umetushinda? Lugha gani ambayo unaipeleka kule nje wakati ambao unakutana na watu? Ni sauti gani inatoka kwako wakati ambao unaongoza watu katika kazi yako kama kiongozi? Ni kitu gani ama ni sauti gani ambao watu wanaisikia kutoka kwa ndoa yako? Ni labda ni ya kuunganisha ama ni vita ama ni vitina? Ni sauti gani watu wanasikia katika watoto wako? Ni sauti gani watu wanasikia katika maisha yako? Kwa hiyo yale yote ambayo yanatoka kwetu labda inaweza kuwa nzuri ama mabaya, ya kuunganisha ama ya kutenganisha. Lakini wale ambao walijazwa na Roho Mtakatifu walipokea lugha moja na wakaweza kumtangaza huyu Yesu Kristo, lugha ya upendo. Tuongozwe ni lugha ya upendo ambayo inatuunganisha wote kwa pamoja kama familia ya Mungu. Na somo letu la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 aya ya 3 hadi ya 7, 12 hadi 13. Na anatukumbusha kwamba Roho Mtakatifu ni msingi wa karama na huduma mbalimbali katika kanisa. Na yeye ndiye anayefanya karama hizi zilete faida na umoja katika jumuiya moja, kama viungo mbalimbali vya mwili vinavyosaidiana kwa faida ya mwili mmoja mzima. Kwa hivyo na sisi pia tunapatiwa Roho Mtakatifu ndiposa tuweze kuunganika ndani ya Kristo. Na hivyo ndio tunaambiwa kwamba ingawa sote tu tofauti, basi kuna tofauti za karama, lakini Roho ni huyo huyo moja, na tena kuna tofauti za huduma, lakini Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule anayetenda kazi hizi zote kwa pamoja. Kwa hivyo na sisi pia katika maisha yetu ndani ya Roho Mtakatifu tunajaliwa karama tofauti, na ndiposa tunasema tunahisi karama saba za Roho Mtakatifu. Kuna hekima, kuna akili, kuna ushauri, kuna nguvu, kuna elimu, kuna ibada na uchaji wa Mungu. Hizi saba zinatupatia uwezo wa kuweza kuona tunda tisa za Roho Mtakatifu. Wote tu tofauti, huyu Roho anatuongoza tofauti, lakini kwa faida moja, kuweza kufanya yote kwa nguvu za huyu Roho Mtakatifu. Na hizi tunda saba ambazo kila mara tunasema kwamba sio vizuri kupata tunda moja alafu useme ya kwamba zingine hazina faida. Zote kwa pamoja zinaunganishwa pamoja, zinaitwa tunda la Roho Mtakatifu, sio matunda ya Roho Mtakatifu. Na tunasema kuna upendo, kuna furaha, kuna amani, kuna uvumilivu, kuna utu wema, kuna fadhila, kuna ufadhili, kuna upole, alafu kuna kiasi. Hizi tisa tunda za Roho Mtakatifu si ni tabia zetu zile ambazo baada ya kuunganishwa na Roho Mtakatifu Tunakuwa kama kiumbe kipya, na ndio sababu tunasema kwamba huwezi kusema uko na upendo na huna kiasi. Hauwezi kusema kwamba uko na amani na huna utu wema. Hizi zote zinatuunganisha ili tunakuwa katika tabia. Hizi tunda za Roho Mtakatifu ni tabia zile ambazo zinakuja ndani mwetu baada ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Hebu jiulize, wewe uko na karama gani katika maisha yako? Karama ya kuongea vibaya, karama ya kuharibu ndoa za watu, karama za kuweza kuonea watu wale wengine, karama za kutenganisha, karama za kuweza kuleta uozo. Karama hizo sio karama. Hizo tunaweza sema kwamba ni yule ibilisi ambaye anaingia ndani ya roho yako, alafu unamuita Roho Mtakatifu. Roho ni yule ambaye anatupatia nguvu zake za kuweza kuwa wema, za kuweza kutenda yote ndani yake. Zote kwa pamoja. Basi ndugu zangu, Roho ametujalia, amekuja ndani ya roho zetu ndio tuweze kuwa na karama tofauti, na hivyo hivyo tuweze kufanya huduma tofauti, tuweze kutenda kazi tofauti, lakini tumeunganika na roho moja. Je, watu wanasema kwamba wewe ni kitu gani ambacho unakifanya ndani ya huyu Roho Mtakatifu? Ni sifa gani ambazo watu wanaweza sema kwamba kweli wewe uko na Roho ndani ya moyo wako? Na ndiposa tunaambiwa kwamba katika kiitikio, Zaburi anatuambia kwamba waipeleka roho yako he Bwana, nawe unafanya upya uso wa nchi. Na sisi wote kwa sababu tumejaliwa Roho, zile karama ambazo tuko nazo ni za kujenga ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Unajengwa ufalme mpya katika familia zetu, katika kazi zetu, katika mazingira yetu, lakini tukiongozwa na huyu Roho Mtakatifu. Na injili yetu ya leo inatoka mwinjili Yohane sura 20 aya 19 hadi 23, na tunaona huyu Roho Mtakatifu anatupatia zawadi mbili. Zawadi moja anatupatia amani, na ya pili kusamehewa kwa dhambi zetu. Roho Mtakatifu analeta amani, na ndiposa Kristo anatuambia kwamba akiwa ndani mwetu nasi tukiwa ndani yake hakuna kitu kitatuogopesha. Ujiulize, kwa kweli wewe uko na amani katika maisha yako? Kuna wengi ambao hata hawezi kulala kwa sababu hawana amani katika mioyo, hawana amani katika ndoa, hawana amani katika kazi, hawana amani ya mawazo, hawana amani ya sala, kwa sababu kuna kitu ambacho kinawasumbua. Ni kitu gani kinakusumbua katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho kinakupatia hofu katika maisha yako, mashaka yako, kwa sababu ya yale mengi ambayo tunayapitia? Lakini Roho anatutuliza, tunaona kwamba tuna matumaini ya maisha mapya kesho. Uko na matumaini ya ndoa kujengwa, uko na matumaini ya kupata pesa, uko na matumaini ya kukua katika imani, uko na matumaini ya kukua na kuwa na watoto. Kwa hivyo Roho huyo huyo ndiyo ambaye anakuja ndani mwetu, alafu anaondoa hofu zote, anaondoa mashaka yote na anatupatia utulivu wa ndani. Na hivyo hivyo Roho huyo huyo ndiyo anatakatifuza kanisa katika ondoleo la dhambi. Wote tukiwa na madoadoa ya dhambi, huyu Roho ndio huyo ambaye ako na uwezo wa kuweza kutusafisha, kutujenga upya katika maisha yetu. Na ndiposa tunasema kwamba ingawa kanisa limepatiwa nguvu za kuweza kusamehea dhambi, tunasema si mapadri ambao wanafanya hivyo, ni yule Roho na yule Mungu ambaye anaunganisha hawa na ile kazi ambayo alipatiwa mapadri, ndiposa kupitia kwao kanisa liweze kupata utakatifu. Na hivyo hivyo katika Roho Mtakatifu ambao tulijaliwa na kila mmoja wetu amejaliwa katika ombi la kuomba ndoa na kuomba ondoleo la dhambi, kila mmoja wetu anatakatifuzwa na yule Roho, tunakuwa wana wa Mungu, tunaweza kumuita Aba ama Baba. Na ndiposa huyu Roho basi yu ndani yetu, kwa sababu mioyo yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 hadi 16 tunakumbushwa kwamba mioyo yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Je, moyo wako uko namna gani? Unaweza kumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani ya moyo wako ama umeshindwa? Basi ndugu zangu, tunaambiwa kwamba kupokea Roho Mtakatifu hakumaanisha kwamba ni lazima tuongee kwa lugha ambazo watu hawaelewi. Haimaanishi kwamba kama kuna Roho Mtakatifu uanze kanisa.
Haimaanishi kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu ukusanye watu waanze kufanya miujiza. Kupokea Roho Mtakatifu haimaanishi kwamba huwezi kuchanganya watu katika imani yao. Hapana. Haimaanishi kwamba huwezi kuwa manabii wa uongo ambao tunapotosha imani ya watu wale wengine. Hiyo si ile kazi ambayo Roho Mtakatifu amekuja kufanya katika maisha yetu. Wote tunaunganishwa kwa pamoja ili Roho atuongoze katika hali iliyo nzuri. Ndugu yangu, usidanganyike na wale manabii wa uongo. Usidanganyike na wale watu ambao wanakuombea vitu ambavyo hauelewi. Usidanganyike kwa sababu unatafuta miujiza. Hapana. Roho wa Mungu ni yule ambaye anakuongoza katika utakatifu, anakuongoza katika fadhila, anakuongoza katika tabia nzuri, anakuongoza katika utu wema, ndiposa uweze kumpendeza Mungu. Kwa hivyo tuombe leo ili Mungu atujalie Roho katika maisha yetu, tuweze kutakatifuzwa, tuweze kujengwa upya, na hivyo hivyo ulimwengu uweze kuwa mpya katika tabia, katika vile watu wanavyofanya, na zaidi ya hayo kumwamini huyu Yesu ambaye ametujalia huyu nguvu za kuweza kuwa wana kwa kifo chake. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako. Peleka Roho wako, itaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. E Mungu, uliyefundisha nyoyo za waamini wako kwa kuwaletea mwanga wako na Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na huyo Roho tuipate yaliyo mema na daima faraja zako. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na watakia sherehe njema. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, ndio wote kwa pamoja tuweze kuwa katika channel yetu ya LIVINGWORD HOMILIES. Barikiweni sana.